Bwana, na tukiwa tunaaga siku ya Ijumaa na kuingia Baba katika siku ya Jumamosi, maana ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, na kisha Bwana akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji ya chini na yaliyopo juu, na Bwana akiliita ile anga mbingu, na ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Baba, siku inaanza jua inavyozama, na tuna uhakika Baba, siku ya Jumamosi tayari Baba inaanza. Baba mweza wa yote, endelea kusema nasi Baba wa rehema, kama unavyosema nasi wana wako Baba kuhusu msamaha. Kweli Baba, adui shetani anatujengea Baba moyo mgumu wa kutokuweza kusamehe wale waliotutendea mabaya, lakini msingi wa wokovu wetu imejengwa katika wokovu ambayo ni Baba wa rehema, msamaha, upatanisho kati yetu na wewe, nawe ukipata kutusamehe dhambi zetu kupitia kumbebesha mwanao wa pekee dhambi za ulimwenguni Baba. Na Baba, tupe neema Baba wa rehema ya kuelewa Baba msamaha na kuwasamehe wengine pasipo Baba wa rehema masharti, wala pasipo kukumbuka Baba wa rehema, Baba wa rehema mabaya waliyotutendea. Tupe neema Baba pia ya kutoka katika mikono ya watesaji, maana inawezekana tumeweka wengi katika mikono ya Baba magereza, nasi tukipata kuhukumiwa kupelekwa katika mikono ya watesaji. Toe katika mikono ya watesaji Baba, uguse taifa letu pia na kuitoa katika mikono ya watesaji mabaya, ukigusa Baba afya na Baba uhai wa viongozi wetu kuanzia rais, Baba makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote na viongozi wote Baba wa rehema, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Na Baba, jina lako likipata kutukuzwa katika jina la mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tulikuwa tukiendelea kujifunza habari ya msamaha. Tuliona ya kuwa msamaha ni jambo gumu sana kwenye maisha ya mwanadamu, maana mara nyingi sana umekuta ukisema umemsamehe mtu, lakini baada ya kumsamehe unakuta mawazo yakirudia kwako, mawazo yale yote mabaya aliyokutendea. Lakini bila Yesu kuwepo ndani yako huwezi ukamsamehe mtu na kusahau. Mpaka Kristo awepo ndani yako ndipo unapoweza kuwa na uwezo wa kusamehe na kusahau. Sasa tumeketi hapa kwa sababu ya wokovu, na wokovu ikiwa imejengwa katika kufufuka kwake Yesu, kama tulivyoona siku ya Jumapili iliyopita, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, ikiwa ni siku ya ufufuo wa Yesu Kristo, siku ambayo alipata kushinda mauti na kaburi na kupata kufufuka. Lakini sasa kufufuka kwake Yesu Kristo ilileta wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuamini ya kuwa Mungu Baba alimfufua Kristo kutoka katika wafu, na ukikiri ya kuwa yu hai, basi unakuwa umepokea kitu kinachoitwa wokovu. Lakini unapopokea wokovu, maana yake dhambi zako zote zinakuwa kati ya dhambi zilizobebeshwa Kristo na kumpelekea kupata adhabu ya dhambi zetu. Sasa kifo cha Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kubeba dhambi zetu na dhambi za ulimwengu. Lakini sasa sisi wanadamu tumekuta ya kuwa hakuna mtu asiyetenda mabaya. Hakuna mtu asiyetenda mabaya. Maana yake hata kama ukiishi maisha matakatifu namna gani, lakini kuna njia moja ama nyingine ambayo unakuta unatenda dhambi. Hebu tuone sehemu ambayo Biblia inasema ya kuwa Hakuna mtu hata mmoja aliyekamilika. Yesu aliposema jambo hilo, wengi huwa wanadhani ya kuwa si kweli. Ni kweli, hakuna aliyekamilika, bali aliyekamilika ni Baba yetu wa mbinguni. Hebu soma Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi 3:23, ili uone ya kuwa wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na uwepo wa Mungu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Bila shaka soma
Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Umeona, wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu ni nini? Watakatifu wa Bwana, utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unatakiwa ukae pamoja nasi. Ndiyo maana utukufu wa Mungu inadhihirika kupitia kwa Yesu Kristo ambaye alikuja na kufanyika kuwa Mungu pamoja nasi. Maana yake yeye akaja na akafanya ukombozi, akatupatanisha na Mungu. Na sasa inabidi akae ndani yetu. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anapokaa kwetu, maana yake unakuwa si wewe unayeishi, bali yeye. Kama ni yeye, yeye alipata neema ya kuwezeshwa na Baba yake kupata kushinda ulimwengu na dhambi, kupata kushinda dhambi. Alishinda dhambi, na aliposhinda dhambi ndiye mwanadamu aliyeishi hapa duniani pasipo kutenda dhambi. Ukiachia Enoko, mtu aliyekwenda vizuri na Mungu miaka 365 na hatimaye akanyakuliwa. Ukitoka kwenye Enoko unakwenda kwake Kristo Yesu, ambayo yeye tunaweza tukamuita kama Enoko wangapi? Enoko wa pili, maana na yeye alishinda dhambi, alitembea vizuri na Mungu na hatimaye alipata kunyakuliwa juu, alipata kuondolewa, ina maana akapaa juu akarudi mbinguni. Sasa Yesu Kristo ni utukufu wa Mungu ndani yetu, ni utukufu wa Mungu hapa duniani, ni Mungu katika udhihirisho, ni Mungu pamoja nasi. Lakini sasa unaposema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, unayo maana gani? Unayo maana ya kuwa watu wote wanastahili adhabu ya dhambi. Hebu sasa twende tuone adhabu ya dhambi ya kuwa ni nini. Soma kwenye 6 Warumi mstari wa 23. 6 mstari wa 23 Warumi, ili twende kwenye habari ya msamaha na watakatifu wa Bwana. Kuna wakati mwingine si ati umelagwa. Umejua tunadhani ya kuwa kila kitu ni pepo, pepo, shetani, shetani. Kuna wakati mwingine wewe umekataa kuwasamehe ndugu zako, umewaweka kwenye magereza ya kutokuwasemesha, kutokuwapigia simu, kutokuwatakia mema, magereza ya kuwasema vibaya. Lakini athari yake ni nini? Athari yake ni wewe umepelekwa kwenye mikono ya watesaji. Ndio maana kuna wakati mwingine unajisikia malaria, unaenda hospitalini, unapimwa, unapewa dawa, huponi, bado kichwa kinauma pale pale. Unaweza ukasikia kabisa vibaya, ukienda hospitalini unapimwa, unasema bwana hauna ugonjwa nini? Kumbe si ugonjwa, bali ni mkono wa watesaji. Si tatizo unayedhani ya kuwa ni tatizo, bali ni mkono wa watesaji. Na watu wengi sana duniani wanateswa na watesaji. Nitakuonyesha sababu ya kuteseka. Kuna mtu ambaye unateseka lakini hustahili kuteseka. Lakini ni kwa sababu gani? Mungu Amekusamehe dhambi nyingi sana, lakini wewe wale waliyekutenda dhambi kidogo umewaweka kwenye magereza. Hebu soma matokeo ya dhambi.
Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Umeona, karama ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Umeona watakatifu wa Bwana ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Inatakiwa unapofanya tu mabaya tap, kinachofuata ufe. Ukifanya tu mabaya tap ufe. Maana yake kumbe kuna watu wengi sana ambayo wamekufa, lakini wamekufaje? Wamekufa kwa sababu wametenda mabaya. Si eti wamekufa moja kwa moja kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho wamekwisha kufa. Ninakufufua kutoka kwenye wafu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna eneo lolote kwenye maisha yako ambayo imekamatwa na mauti, iwe ni mauti ya kifedha, mauti ya uchumi, mauti ya kutokuonekana, mauti ya kuanza na kutokufika mbali, ninaiondoa mauti na ninakufufua kwa jina la aliyefufuka.
Amen.
Bila shaka Kristo ndiyo aliyefufuka, na Jumapili iliyopita tulisherekea kufufuka kwake Mwokozi wetu. Watakatifu wa Bwana, mauti. Neno mauti, mara nyingi sana watu wakisikia mauti wanajua ya kuwa mauti inahusu tu roho, mtengano wa roho na mwili. La hasha. Kuna wakati mwingine mtu amenuizia mauti kwenye afya yako, maana yake umetenganishwa na afya njema, umetenganishwa na afya njema, umetenganishwa na afya sawa. Wewe unakuta kila wakati unaumwa, unaumwa mgongo, unaumwa shingo, unaumwa mkono, lakini ukienda kuchukua vipimo, vipimo vinaonyesha kuwa hauna tatizo lolote, lakini usiku unaumwa. Usilale kwenye kitanda. Ukilala kwenye kitanda ni kana kwamba umelala kwenye kaburi, umelala kwenye jeneza. Ni kweli kuna wengine wamenuizia mauti, wamenuizia hata kitanda chako, iwe ni kata kaburi, iwe ni hata nini, hata jeneza. Lakini watakatifu wa Bwana, mauti inapata kushindwa na yeye aliyeshinda mauti. Aliyeshinda mauti ni yule aliyefufuka kutoka katika wafu na kufanyika kuwa limbuko yetu. Aliyefufuka na kufanyika kuwa limbuko akufanye wewe uwe limbuko kwa jina la limbuko. Aliyefufuka na kuwa wa kwanza kufufuka na kuingia mbinguni akupe kibali cha kujiandaa na ufufuo wa kwanza unayekaribia kwa jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, dhambi ni ya kila mtu aliyezaliwa na mume na mke. Wewe uliyezaliwa na baba na mama, maana yake umerithi dhambi, lakini umerithi dhambi ya asili. Sema, ninajitenga na dhambi ya asili niliyeirithi kutoka kwenye ukoo wa baba na mama.
Najitenga dhambi ya asili niliyoirithi kutoka kwenye ukoo wa baba, nimejiunga kwa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, yeye aliyeshinda dhambi, mauti, kaa ndani kwa mamlaka uweza ya kushinda
Nimejiunga na ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Yeye aliyeshinda dhambi na mauti anakaa ndani yangu, ananipa mamlaka na uweza ya kushinda dhambi na kushinda ewe dhambi unayenizinga kwa wepesi, dhambi ya asili, dhambi ya hasira, dhambi ya kutokusamehe, dhambi ya mabaya, dhambi ya balaa, kila aina ya dhambi naishinda katika jina la Yesu.
dhambi ya mabaya, dhambi za balaa, dhambi ya dhambi.
Pokea neema ya kushinda dhambi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kushinda dhambi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uishinde dhambi kwa jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, tuliona ya kuwa kipimo ambacho unapimiwa cha msamaha inatokana na kipimo ambacho unapimia wengine ya msamaha.
Amen.
Hebu sasa twende tuone katika Mathayo sura ya 6 anzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 6 anzia mstari wa kwanza, alafu tutakwenda kwenye Luka sura ya 12 pia.
Anzia Mathayo. Anzia Mathayo tu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Umeona? Yani unapofanya kitu usifanye kama wanafiki. When you are doing something, don't do it for the sake of somebody seeing you. Do it because God who sees in the secret is seeing you. Uifanye kwa sababu Bwana aonaye sirini anakuona. Umeona, watu wengi sana wanapenda anavyokusaidia, bila shaka atangazie dunia ama afanye watu wengi wapate kufanya nini? Wapate kujua ya kuwa amekusaidia. Lakini pia unapomsaidia mtu usijaribu kutaka ili ya kushukuru. Unatakiwa Mungu aliyopo mbinguni ndiyo apate kukushukuru, maana shukrani za Mungu inakuandalia nini? Mema katika hazina yake. Ndiyo maana mtu akikwambia asante umenisaidia, tayari thawabu yako umeshafanya nini? Umeshapata. Lakini unatakiwa uyapokee thawabu kutoka juu mbinguni. Lakini umeona ya kuwa watu wengi wanakuwa kama wanafiki. Yesu aliwaita wanafiki kwa sababu gani? Wangependa wapige panda katika wanachokifanya, na hiyo nayo iko katika maombi. Kuna maombi uhitaji kuomba watu wasikie. Umeona, mara nyingi tunapenda kuomba watu wasikie. Nashangaa unachokifanya hata kiasirini. Umeona, tumekuwa tukifanya agizo kuu katika eneo hili miaka mingi sasa, miaka 6.5 tuko katika eneo hili tumejifungia. Lakini watakatifu wa Bwana, nimestaajabika kuwa kuna mtu mmoja amekuwa akitafuta eneo hili zaidi ya miaka 2. Eti leo ndio amepata hapa. Ameshakuja mara nyingi akaenda mpaka kwenye jengo lile pale la ghorofa, watu wanasali pale, lakini yani asijue ya kuwa tuko wapi. Lakini leo kakuta mtu ndio kamuelekeza, lakini mtu anayemwelekeza nayo hayuko hapa, yuko Iringa. Kamuelekeza kupitia simu ya kuwa nenda, ukifika Mbuyuni tembea, ukitembea utafika mbele, ukifika mbele utaona 1 2 3. Nimekuja nimemkuta hapa. Akasema mimi hata sitaki kuombewa leo kwa sababu nimeshapajua hapa, nimeona sasa. Akaongea kidogo, sababu mimi acha tu niondoke kwa sababu nimetafuta hapa, nimeshapita mpaka hapa miaka zaidi ya 2. Unaweza ukafanya kitu sirini, lakini Mungu akaitangaza. Ndio maana Yesu Kristo alivyopita katika masinagogi akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu, bila shaka taarifa hizo zilisambaa katika Dekapoli, ng'ambo ya mto Yordani, Yerusalemu na vitongoji vyake, ilisambaa hata katika mataifa yote. Ndio maana unachokifanya, maombi unayeomba kwenye chumba cha siri, maombi unayeomba kimya kimya, maombi unayeomba kwenye moyo wako, bila shaka yeye anayesikia hadi sirini, yeye anayeona hadi sirini, anayaona. Aone maombi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ayasikie maombi yako kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana, fanya kwa ajili ya Bwana. Do it for the sake of God. Don't do it for the sake of human being. Anything you are doing, make sure you do it in a correct way. But the one who sees in the secret will see you always. Anayeona hadi sirini atakuona, akuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayeona hadi sirini aone maombi yako na kuyasikia na kukujibu katika jina la Yesu. Hebu twende.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Umeona unachokifanya ili watu wasikie na kuona, bila shaka umeshapata thawabu. Hii ndio watakatifu wa Bwana. Usiwe kero katika nyumba yako, kwenye chumba chako. Baba uketie juu ya mlima mtakatifu. Baba, unaona sasa unakuwa mpaka kero kwa majirani, maana sasa hata yale maombi unayoomba nasikia tayari kashaanza mlokole, kashaanza. Wanasema umemkosea mlokole, atakuchambua kwenye maombi yake kama karanga, isikilizie saa 4 usiku akitaka kulala. Ukikosana na mlokole Yaani uende karibu na anavyoomba, utajua makosa uliyemfanyia. Anapanga katika jina la Yesu, amenitukana katika jina la Yesu, amenicheka katika jina la Yesu, na mimi sasa nakupiga. Utapigwa na watu wanasikia. Sasa nikwambie kitu kimoja. Maombi unayeomba katika sehemu ya siri moyo wako ama chumbani kwako yanamfikia Mungu. Si sehemu ya kuwa kuomba kwa sauti ni mbaya, sio mbaya, lakini usiombe ili watu wakuone, maana utakuwa umeshapokea thawabu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haikuwa ni lengo langu. Lengo langu ni kinachofuata, ambao ni maombi ama sala ya Baba yetu wa mbinguni, na lengo langu ni kukuonyesha ya kuwa moja kati ya mambo muhimu kwenye sala ya Baba yetu wa mbinguni ni nini? Ni kuhusu msamaha. Kipimo cha msamaha. Ukipima robo, umempimia mtu robo msamaha, unapimia robo na Mungu. Ukimpimia 90%, unapimiwa 90%. Pamoja na hatutakiwi kulipa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini kwenye habari ya msamaha, hii ni jino kwa jino, hii ni jicho kwa jicho, hii ni uhai kwa uhai. Unavomsamehe mtu, Mungu anakusamehe. Mungu anavyokusamehe na wewe unakosa kumsamehe mtu, bila shaka msamaha wa Mungu unakuwa umeiharibu mwenyewe. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu alishatusamehe, lakini sisi tumeharibu msamaha. Pokea roho na moyo wa msamaha kwa jina la aliyetusamehe.
Amen.
Pokea uwezo wa kusamehe wengine, nawe Bwana akusamehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aionaye sirini atakujazi.
Sasa hivi mtindo umekuja hivi. Watu sasa hivi wanaambia hebu weka sadaka yako juu, alafu ishike ionekane. Hii ni njia ya kufanya watu waone aibu ili wasitoe hizo mia mia vyao. Watoe nini? Umejua ukishika wekundu wa Msimbazi umeinua juu, utainua vizuri sana, alafu unaitikisa, una ujasiri, maana hujashika nini? Hujashika noti ya shilingi 1000. Sasa hivi mtindo ni shika sadaka yako juu kwanza, ishike ionekane, alafu ipepe ipepe kidogo, alafu ndio sasa mchungaji anaomba. Nisikilize, hizo zote ni fashion show tu, lakini mkono wako wa kushoto usijue ulichokitoa mkono wako wa kuume unachoweka kwenye kapu la sadaka. Ndio maana sadaka yako ishike kwenye mkono, lakini bila shaka unaijua na uijue kutangu nyumbani. Kama unakuja kumtolea Mungu shilingi 50 ama 100 ama 200 ama 10,000 ama laki, ijue kutokea nyumbani, uweke pembeni, umeitenga. Unapokuja unaishika, hata jirani asione. Maana kuna mtu mwingine anakuwa kimbelembele fulani, anataka watu waone kuwa yeye kila siku anatoa nyekundu nyekundu, na unaweza ukatoa nyekundu nyekundu, lakini aliyetoa shilingi 100 amekushinda. Amekushindaje? Aliyetoa 100 inawezekana ndio hela aliyokuwa nayo kwenye maisha yake, kaitoa. Lakini wewe umetoa 10,000 lakini haijafikia hata robo ya hela yako yote uliyekuwa nayo. Unawezekana ukawa na matrilioni ya hela, unatoa 10,000 kwenye kapu la sadaka. Inawezekana mtu ana shilingi 5,000 anatoa shilingi yake 1,000. Ikifanywa mahesabu, ndio maana yule mama yule mjane aliyetoa senti 2 alitoa kuliko watu wote. Ndio maana kutoa ni moyo watakatifu wa Bwana. Mungu anasema na mtu mmoja, sadaka yako unamtolea Mungu. Unavomtolea Mungu, utoe kabisa mkono wa kushoto, maana yake mtu aliyepo pembeni mwako asiuone. Maana saa nyingine anaweza kaiona na yeye pia akasema, aha, kumbe mimi nahangaika na kutoa noti nyekundu nyekundu, kumbe watu wanatoa hizi visarafu sarafu, na mimi nitoe sarafu. Tayari umeshamfanya mtu amepunguza kumtolea Mungu. Unaweza ukamshawishi mtu akatoa sana, lakini kutoa sana si kubarikiwa. Kutoa sana si kubarikiwa, wala kutokutoa sana sio laana. Kutoa ni moyo. Kuna mtu ambaye ametoa moyo wake na maisha yake, amekuja kwenye ibada, lakini hana kitu, anatembea kwa mguu, amefika kanisani, lakini hana cha kumtolea Mungu, lakini uhai na maisha yake na mwili wake aliyouleta pale Ni zaidi ya hata mtu kwenye hela yake aliyetoa kwenye kapu la sadaka. Nisikie amina. Hebu endelea.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
Umeona wanavyosali wasiwe kama wanafiki. Wanayefanya nini?
kwa maana wao hawapendi kusali hali wamesimama, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Umeona pembe ya njia inawezekana pale kwako, yani chumba unakokaa, yani njia inapita pembeni mwake. Umeona, na wewe usiku ndio sasa unaanza kupasa sauti, unaanza kurindima. Unavyorindima watu wajue kama wewe ni mashini ya kuomba. Nisikilize, wewe si mashini ya kuomba. Roho Mtakatifu ni mashini ya nini? Ya kuomba. Ehe.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sauti, kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni.
Umeona sasa, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu. Watakatifu wa Bwana, usipowasamehe waliyekutendea mabaya, Mungu hawezi kukusamehe. Umeona, sala iliyo kubwa kuliko sala zote ni sala Baba yetu wa mbinguni. Ukisoma kwenye kitabu ile cha Luka sura ya 11 kwa wakati wako, utaona kuwa wanafunzi wa Yesu wanamwambia hivi, Bwana, tufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyofundisha nani? Wanafunzi wake. Anawaambia, nanyi msalipo semeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Lakini kipengele cha pili kutokea mwisho, maana yake cha tano, ni Baba wa mbinguni atatusamehe kadri ya tunavyosamehe wengine. Watakatifu wa Bwana, ushike hilo sana. Unavokosa kusamehe wengine, na wewe Mungu anafuta msamaha aliyekusamehe. Sasa hebu tuende sasa kwenye habari ya kupatana na msamaha. Watakatifu wa Bwana, hili inaweza ndiyo imekutwika zigo inayokutesa. Inawezekana ndiyo imekupeleka kwenye mkono ya watesi wako ama wabaya wako. Hebu sura ya 18 tuanze mstari wa 16, tusianze huku mwanzo, tuanze sura hiyo hiyo mstari wa 16, tuone habari ya kupatana na ndugu, alafu ndio tuende kwenye habari ya msamaha. Ehe.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 15. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu.
Umeona,
Akikusikia umempata nduguye.
ndugu yako amekukosa, rafiki yako amekukosa, mbaya wako amekukosa, nenda peke yako kwanza. Bila shaka unavyoenda kwake, patana naye, si yeye aje kwako mpatane, bali wewe uende upatane naye. Umepatana naye, umepata ndugu yako. Kumbe lengo ni tuwapate ndugu zetu. Kumbe lengo ni ndugu zetu wasipotee. Kwa nini tuwapoteze ndugu zetu? Kwa sababu ya habari ya kutokuwaendea, kwa sababu wametukosea. Kumbe hatujaambiwa waje kwetu, bali sisi tuwaendee. Ehe, mara ya kwanza unakwenda peke yako, hujamchukua mtu, nenda peke yako. Amekusuta, amekataa, amekutukana, basi kinachofuata ni nini? Hebu tuende kwa jina la Yesu.
La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili na watatu kila neno lithibitike.
Bila shaka neno Ilithibitika katika Agano la Kale kupitia vinywa viwili ama vitatu. Ndio maana ili mtu ahukumiwe kifo kwa kupigwa kwa mawe hadi kufa, ilibidi wawepo mashahidi wawili ambayo walimuona akiwa anatenda mabaya. Ndiyo maana kale ka mwanamke kalikuwa kanaitwa Jezebeli kakafanya nini? Mume wake Ahabu akaenda kule Yezreeli. Alivyokwenda kule Yezreeli, bila shaka akawa na hekalu lake pale, lakini hekalu lake haikuwepo katika sehemu nzuri. Lakini pembeni mwa hekalu la mfalme Ahabu palikuwepo na mtu mmoja anaitwa nani? Nabothi. Ndiyo, Nabothi alikuwa na shamba ya nini? Ya mzabibu. Sasa mfalme akaimezea mate shamba la Nabothi ya mzabibu, akamwambia Nabothi, mimi naomba uniuzie yani kiwanja hiki cha nini? Cha mzabibu, maana iko karibu na hekalu langu, nitakupa kiasi cha fedha aina yote unayotaka, ama nitakupa kiwanja kingine kikubwa zaidi na kizuri zaidi. Nabothi akamwambia hivi, akamkemea, akamwambia Mungu na niepushie mbali, niuze nini? Urithi wa baba zangu. Jambo hilo ikamuumiza sana mfalme. Alivyorudi kule nyumbani Samaria, akajikunja kitandani, akanuna, akakataa kula chakula. Malkia akamuuliza, nini kinachokusumbua mfalme? Mfalme alivyojieleza, malkia akamwambia, inuka ule chakula, maana mimi nitakupa kiwanja cha nini? Cha Nabothi. Hatimaye akaandika barua, akaweka na muhuri ya mfalme Ahabu na kutafuta mashahidi wa nini? Wa uongo ya kuwa Nabothi alimkufuru Mungu na kumkufuru nani? Mfalme. Na hatimaye kwa mashahidi wawili Nabothi akapigwa na mawe mpaka kufa. Sasa kwa mashahidi wawili ama watatu, ulishakwenda peke yako, amekataa kukusikiliza, basi chukua mtu mwingine ama wawili, nenda nao, maana kwa vinywa viwili ama vitatu nini mashahidi ama ushahidi unapata kukamilika. Lakini si tu hapo, habari ya kupatana na ndugu zetu, Kristo aliweka msisitizo. Hiyo ni mara ya pili ambao unachukua watu wawili au mtu mmoja ama watu wawili unaenda nayo, lakini amekataa. Hujapata ndugu yako, bado kuna cha kuchukua. Ehe, hatua gani ya kuchukuliwa tena?
Na asipowasikiliza hao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa au mtoza ushuru.
Umeona sasa? Umeona sasa ya kuwa baada ya kuchukua mtu mmoja ama wawili akakataa, hapo ndipo sasa unakwenda kanisani. Sasa unachukua sasa, lakini waliyekomaa basi mnakwenda. Amekataa, hamuishii hapo, uende kwa mtu sasa ambao ni kama mlevi mlevi, mtoza ushuru, mtu asiyeeleweka. Maana inawezekana hajasikia kanisa, lakini yule mlevi akamsikia na ukawa umepata ndugu yako. Ni jinsi gani Yesu Kristo aliweka msisitizo kwenye sisi kwenda kupatana na ndugu zetu. Watakatifu wa Bwana, wokovu ni kitu cha ajabu sana. Wokovu ni ngumu sana. Ndio maana nasema hivi, watu wengi sana wamepigwa chenga sehemu ndogo sana. Sisi tunatenda dhambi, ni sehemu ndogo sana. Hakuna sehemu unatenda dhambi, unaishi maisha matakatifu, unaombea watu, unaomba mema, lakini ni wapi wanavyokupiga chenga? Inawezekana hujapatana na ndugu yako, inawezekana hujapatana na mtu aliyekukosea, inawezekana hajapatana na wewe uliyemkosea. Ni wajibu wa waliyekosewa. Hebu pata picha hapa, ndio inayekuwa ngumu. Si eti aliyekosea ndiye afanye nini ndio aende. Hapana, aliyekosewa ndiye afanye nini? Yaani aliyekukosea wewe ndio unayeenda. Hii ndiyo sehemu inayepiga watu wengi sana chenga. Maana mtu anasema mimi nimuendee wakati amenikosea, si ndiye anapaswa kuja kuniona na kuniomba msamaha? Hala hasha. Wewe ndiyo unayetakiwa uliyekosewa kumwendea mtu aliyekukosea. Wewe ndio unayetakiwa kutafuta amani na aliyekukosea. Wangapi waliyekukosea? Je, umeshawahi kwenda kutafuta amani na wao?
Huwezi kunijibu, lakini nakuomba na kusihi, kaya tafakari, fanya kama Biblia inavyosema. Usipofanya kama Biblia inavyosema, kuna matatizo mengine yanayotesa maisha yako, lakini ukienda hospitalini hayapo, hamna. Umepimwa, unaumwa, umepimwa, hakuna kinachotoka ya kuwa inakusumbua. Nini? Inawezekana wewe hujaenda kupatana na nini na waliokutendea mabaya. Wewe umekataa kuwasamehe wale wadeni wako. Nini? Bila shaka umewaweka kwenye magereza, na hayo magereza ndiyo yanayekutesa, maana wewe hujawekwa kwenye gereza, umepelekwa kwenye watesaji. Hebu twende.
Amini nawaambieni, yoyote mtakaoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Je, nikuulize, ni wangapi tuliyefunga maisha yao? Kama lolote tuliyelifunga hapa duniani juu mbinguni imefungwa. Umemfungia mtu, umemfungia mtu kwa sababu katenda mabaya, eti ukimfungia na mbinguni kafungiwa. Sasa ni wangapi tumefunga maisha yao? Ni wangapi umefunga hatima yao? Ni wangapi uliyefunga njia zao? Ni wangapi uliyefunga hatima yao? Tumefunga maisha ya watu wengi sana, maana tunavyofunga jambo lolote hapa duniani, umemfungiaje? Umemfungia kutokusema naye, usemi naye, umtembelei, uwasiliani naye, umtakii mema. Yote hayo ni kumfungia. Sasa unavyomfungia hapa duniani na mpaka mbinguni amefungiwa. Ninafungua wote waliowafungia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninafungua wote waliokufungia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna waliokufungia na wakakufungia mpaka mbinguni. Ninafungua duniani na mbinguni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninafungua duniani na mbinguni kwa wote uliowafungia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtakatifu Bwana, yani ni ngumu sana. Hapo ndipo injili inakuwa ngumu. Acha injili ya rasha rasha watu wanayepitia. Hizi injili za kutwangana ngumi weka pembeni. Naongea injili ya mtu anakuzaba kofi shavu la kushoto unamgeuzia na kulia. Mchungaji anasema ukimpa shavu la kushoto amekukata kofi, ukigeuza shavu la kulia na kung'oa meno. Yaani kukukata kofi na wewe mjibu na ngumi ya kushoto. Nisikilize watakatifu wa Bwana, kama injili ikifundishwa duniani na wote wakaelewa injili, hakuna haja ya kutengeneza nuclear, hakuna haja ya kuwepo sijui AK47, hakuna haja ya kuwepo bunduki, maana hakuna adui. Unatakiwa kumwendea yule adui, si eti adui aje kwako, mwendee. Sema nitamwendea mbaya wangu.
Nitamwendea mbaya wangu.
Wewe, wewe, wewe.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akupe neema na akuhuishe na kukuumba upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe moyo uliyepondeka pondeka wanyama ili upate kuwaendea kwa jina la Yesu. Ngumu si ngumu? Ngumu. Aliyetafuta uhai wako, aliyeua mama yako, aliyeua baba yako, umwendee. Ndiyo. Unayetakiwa kutafuta amani na ndugu zako ni wewe. Hatujaambia waje kwetu, tumeambiwa tuwaendee. Sema nitawaendea. Usiende peke yako, nenda pamoja na Kristo kwa jina la Yesu. Nenda pamoja na mwanakondoo Pasaka kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukienda peke yako inawezekana usipate kibali. Nenda kwa kibali cha Yesu, atakupokea, atakupikia ugali na mayai ya kurosti, ama atakupikia ugali wa dagaa. Atakwambia ndugu yangu, maana umekuja, nilijua kabisa uweze kuja kwangu, kwanza wacha kwanza nikutengenezee ugali wa dagaa. Dagaa wa kijijini kwenyu, maana aliletewa. Utakula dagaa wa kijijini kwenyu na bila shaka mtaanza kucheka na kupatana. Utakuwa umepata ndugu yako, utakuwa umepita mtihani. Huo ndio mtihani uliyeshinda walokole. Mtihani uliyetushinda walokole ni kuwaendea wabaya wetu, kuwaendea waliotukosea, kutafuta amani na wote, kuwasamehe wote. Wewe nimekusamehe, lakini jihadhari sana. Wewe angalia sana, umeona? Maana msamaha niliyekusamehe si ya wewe kuringaringa, nimekusamehe wewe.
Hapo hujamsamehe mtu, mama umemsamehe alafu naweka masharti ya katika msamaha. Hapo umemsamehe, hapo umenamtania. Hebu twende.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Umeona, umepatana na yule ndugu yako ama yule mbaya wako, mkipatana lolote mnaloliomba, unaomba anaomba, Mungu atawafanyia. Maana wokovu ni mapatano, tumepatanishwa na Mungu. Yesu ni mpatanishi. Palikuwa na siku ya upatanishi, mwezi wa Tisri. Tisri ni neno la Kiebrania yenye maana saba. Mwezi wa Julai inajulikana kama mwezi wa Tisri. Mwezi wa Tisri, siku ya 10 ilikuwa ni siku ya upatanisho. Watakatifu wa Bwana Yesu ni mpatanishi. Lakini wewe je? Heri wapatanishi, maana hao wataitwa nani? Ha? Wengine wanasema wataitwa wana wa Mungu. Ili uitwe mwana wa Mungu lazima uwe mpatanishi. Nione anayesema mimi ni mwana wa Mungu. Wewe Mungu akuumbie wewe kuwa mwana wake kupitia kuwa mpatanishi kwa jina la mpatanishi.
Amen.
Yesu alitupatanisha na Mungu. Yesu anatupatanisha na wabaya wetu. Yesu anatupatanisha na waliotukosea. Nenda ukapatana na waliokukosea, maana ukipatana nao ama ukiwapatanisha waliokosana, wewe ni unafuzu kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe kuna vigezo vigumu vya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hebu twende.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja hapo katikati yao.
Umeona sasa, wawili wakipatana hapa duniani, umepatana na yule mbaya wako, umemwendea mkapatana, unavyoomba na yeye anaomba, bila shaka kila anachoomba kwenyu, bila shaka Mungu anawajalia, anawapa, anawajibu mnachokiomba. Lakini mkiwa wawili watatu, yani mkakaa pamoja mkapatana, mkilitia jina la Bwana, maana yake na yeye yuko katikati yenu. Mnapopatana pale, unapopatana na ndugu yako pale, ama yule aliyekukosea, bila shaka na yeye anakuwepo nini? Anakuwepo katikati yenyu. Kuna wakati mwingine nini, utukufu wa Mungu umekosekana kwetu kwa sababu hatujaenda kupatana nao, lakini pia inawezekana maombi yetu hayajajibiwa kwa sababu hatujawaendea na kupatana nao. Maana wawili kati yenu wakipatana hapa duniani, watatu kati yenu, wengi kama tulivyoagizwa tukipatana, tukaomba jambo kutoka kwa Mungu, tukaomba mvua inyeshe, tukaomba uchumi mzuri isiyo na kupanda panda kwa mafuta na vitu vingine, uchumi unashuka. Haleluya! Lakini lazima tupatane tuombe kwa nguvu ya Biblia. Tukiomba uchumi unakaa vizuri. Kuna wakati mwingine unalalamika, mbona hii imepanda, hii imepanda. Ni lini tulipatana tukaomba ili neema ishuke alafu vitu vishushwe bei? Kuanzia leo tunapopatana na kuomba, Bwana atujibu kwa jina la Yesu. Bwana tujalie mahitaji ya mioyo yetu kwa jina la Yesu. Ehe, twende.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu nimkose mara ngapi nami anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba?
Umeona?
Yesu akamwambia,
Ehe, Yesu akamwambiaje?
sikwambii hata mara saba, bali hata mara 770.
Bila shaka pale Yesu anafundisha wanafunzi wake habari ya kitu kinachoitwa msamaha na mapatano, kupatana. Lakini pale pale Petro anamwandama Yesu, anamwambia Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Je, mara saba? Petro alijua amesema mara nyingi. Maana hebu mtu mmoja asome Amosi. Fungua kwenye Amosi. Amosi sura ya ngapi? Amosi sura ya ngapi? Hebu soma sura ya kwanza mstari wa 3.
Kitabu cha Amosi sura ya kwanza Mstari wa 3. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Dameski, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate.
Umeona, ina maana kwenye Agano la Kale msamaha ulikuwa mara tatu. Mungu alisamehe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Anasema kwa makosa manne ya Dameski atazuia ghadhabu yake, hatasamehe. Maana yake Petro alijua kabisa ya kuwa akisema ya kuwa amsamehe ndugu yake mara saba, bila shaka Yesu angemuunga mkono. Lakini Yesu anamwambia sikuambii mara saba, anasema mara saba 70. Unapofanya saba mara 70, maana yake mara 490. Hakuna mtu anaweza kukosea mara 490 ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku moja. Maana yake Yesu alikuwa anamwambia Petro ya kuwa msamaha haina limit, msamaha haina kiwango chake. Maana yake tunatakiwa kusamehe pasipo kiwango cha msamaha. Pokea msamaha pasipokuwa na kiwango kwa jina la Yesu. Pokea msamaha pasipokuwa na kipimo kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasamehe kweli?
Amen.
Usiseme kama Petro. Lakini umeona, nimekurudisha kwenye Agano la Kale ili uone ya kuwa Mungu alisamehe mara ngapi. Waisraeli walisamehewa mara ngapi? Waisraeli walikuwa anakusamehe mara ya kwanza, anakusamehe mara ya pili, anakusamehe mara ya tatu. Akikusamehe mara ya nne anakuzingua. Mara ya nne anafanya nini? Anakuzingua. Anakusamehe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne akusamehe, mara ya nne anakuzingua. Ndivyo Mungu alivyofanya. Anasema na nabii Amos ya kuwa mara ya tatu nitasamehe Dameski, lakini si mara ya nne. Hebu soma mstari wa 6.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate.
Ukienda kwenye 9 na 12 utaona maneno hayo. Mungu anasema kama ni mara ya tatu atasamehe, lakini si mara ya nne. Turudi kwenye Mathayo ile sura ya 18 pale tulipokuwa. Watakatifu wa Bwana, Yesu anaondoa mipaka na kiwango cha msamaha. Hii inafanya watakatifu wa Bwana msamaha isiwe na kipimo. Pokea neema ya kusamehe pasipo kipimo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya moyo yenye toba na msamaha, usamewe na usamehe wengine pasipo kiwango kwa jina la Yesu. Sasa baada ya hapo Yesu akatoa mfano sasa inayohusu mambo ya msamaha.
Amen.
Hiyo sasa inaanzia mstari wa 23 na kwenda mpaka mstari wa 31. Yesu baada ya kumwambia Petro ya kuwa hamwambii mara saba mara saba bali mara saba 70. Yaani ile saba ya Petro naye apige mara 70, maana yake mara 490. Watakatifu wa Bwana, hakuna mtu aliyewahi kukukosea mara 490 ndani ya masaa 24, hata ndani ya mwaka mmoja, hata ndani ya miaka 5 inawezekana hakuna mtu aliyekukosea. Hata ndani ya miaka yote uliyoishi hujawahi kumkosea mtu mara 490. Watakatifu wa Bwana, tusome Biblia, tuelewe Biblia. Baada ya hapo Yesu sasa anatoa sasa mfano wa mtumwa muovu. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wewe ni mtumwa muovu. Na mtumwa muovu bila shaka yeye anapelekwa kwenye mkono ya watesaji. Ndio maana kuna wakati mwingine huwezi kutembea vizuri, mguu wako unanasa kwa sababu ni watesaji. Umeombewa, vimebwenguliwa vibwengo, vibwengo havitoki kwa sababu si vibwengo hivyo. Unatakiwa uwatoe watu kwenye magereza uliyowaweka. Moyo wako isiwe gereza, akili yako isiwe ni gereza, maisha yako yasiwe ni gereza ya kuweka watu. Umeweka wakina nani kwenye magereza? Uwatoe kwenye magereza kwa jina la Yesu. Uwatoe kwenye magereza uliyowaweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma twende. Sikiliza hadithi hiyo sasa. The parable. Hadithi ya mtumwa mwovu. Hadithi ya mfanyakazi asiyekuwa mtiifu. Hadithi ya mfanyakazi mwovu.
Mstari wa 23.
Bila shaka.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja.
Umeona, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme mmoja. Anatoa mfano.
Giving a parable. Mfano huo ni mfano wa ufalme wa mbinguni unayefananishwa na mfalme mmoja aliyekuwa na watumwa wake, akawakopesha fedha, kila mmoja kwa kiwango chake, na mmoja akamkopesha talanta 10,000, fedha nyingi kiasi kwamba asingekuwa na uwezo wa kulipa. Lakini aliposhindwa kuyalipa, ilitokea nini? Badala ya kuuzwa na kupelekwa utumwani yeye na nyumba yake, bila shaka alisamewa. Lakini aliposamewa akatoka mbele ya yule mfalme. Alifanya nini? Alipokutana na mdaiwa wake anayemdai dinari chache. Hebu twende pamoja ili tuone mfano huo.
Aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake alianza kuifanya. Aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Talanta 10,000 si fedha ya mchezo, matrilioni ya fedha.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Maana zamani ulikuwa kama umeshindwa kulipa unachodaiwa, basi ulikuwa unauzwa wewe na watoto wako na kila kitu ulichokuwa nacho kinauzwa deni. Ndio maana nakumbuka habari ya yule mwanamke mjane ambaye alikuwa ni mke wa nani? Mke wa mwana wa manabii, ambayo mwana wa nabii yule alifariki, alafu sasa akiwa anadaiwa na mdaiwa aliyekuwa na mdai mume wake akasema anakuja kuchukua watoto wake kuwauza. Yule mjane akamwendea Elisha ya kuwa bila shaka watoto wake wanauzwa, na Elisha akamwambia una nini? Akasema nina angalau mafuta kwenye chupa. Akamwambia nenda ukajitakie, tena ujitakie nyingi sana vyombo, alafu jifungie na wanao kwenye chumba chako na uanze kumimina. Nenda ukajifungie kwenye chumba chako cha kiroho, ujitakie vyombo vingi, nao unavyokwenda umimine vyombo vijae vyote, na hatimaye iwe mwanzo wako kutoka kwa jina la Yesu. Hebu nikuulize, mama yule angechukua vyombo vya mji mzima na mji wa pili na mji wa tatu na miji yote na dunia yote, je, isingejaa? Lakini kinachofanyika ni nini? Alipokea kutokana na kiasi cha imani yake. Ndiyo maana unapokea kutokana hata mafundisho haya. Mwingine anatoka nini? Anatoka sufuri, mwingine anatoka kapu, mwingine haelewi kitu kwa sababu ya nini? Imani yake. Pokea jina la Yesu. Ukishataja jina la Yesu imekwisha. Ukitaja tu jina la Yesu imekwisha. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa kwa ajili ya mtoto wako kutaja jina la Yesu. Ukitaja jina la Yesu tayari umemkabidhi Yesu. Hata mimi mwenyewe nasubiri nione jina la Yesu aliyetaja jinsi inavyofanya kazi. Sema asante Bwana Yesu. Upo kwenye gari ukaona mambo yanakwenda vibaya, taja jina la Yesu. Ukitaja jina la Yesu, Yesu atapambana. Ametaja jina la Yesu, umeona maana yake hiyo inavyokuja inataka imwangushe chini, lakini umeona ametaja jina la Yesu. Bila shaka umeona mikono inazungushwa katika mapambano, lakini maana yake ameshamkaribisha Yesu kwenye mapambano. Mkaribishe Yesu kwenye mapambano yako kwa jina la Yesu. Karibisha Yesu kwenye mapambano yako kwa damu ya Yesu. Karibisha Yesu kwenye safari yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahala popote unaendesha gari umesikia kana kwamba gari nataka kubinuka, taja jina la nani? Umesikia vibaya, unatoka kwenye usingizi, taja jina la Yesu. Inawezekana ulikuwa unaondoka na wewe, taja jina la Yesu. Naweka jina la Yesu kwenye kinywa cha roho yako, kwenye kinywa chako cha kimwili kwa jina la Yesu. Naweka jina la Yesu kwenye kinywa cha moyo wako, kwenye kinywa cha roho yako. Ukiwa kwenye usingizi, kinywa chako ibebe jina la Yesu. Wakikuzingira wengi, kinywa chako cha moyo wako iseme jina la Yesu, na wasambaratike kwa jina la Yesu. Utataja kweli? Kuna mtu mwingine akiwa mbele ya watu anashindwa kutaja jina la Yesu.
Ataje.
Achana na kufumba macho hivyo, taja jina la nani?
Ndio maana hajaona hivyo, asema taje kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Bila shaka ushindi mkubwa iko katika jina la nani? Jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana, hebu tuendelee sasa. Tuendelee na huyo ufalme wa Mungu uliofananishwa na mfalme mmoja.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Angeweza kulipa? Asingeweza kulipa hela hiyo kubwa, ingechukua maisha yake karibu yote. Kikafuata nini?
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake anayemwiwa
Akatoka akaona wale watu anayewadai, tena yeye anadai hela kidogo.
dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho.
Akamkaba, kwa lugha nyingine kamkaba ya kuwa wewe lipa uiwacho, lipa hela ya watu wewe. Akamkaba koo, anamnyonga, hakimpeleka kwenye gereza. Wangapi tuliowakaba koo wakati sisi Mungu ametusamehe tena dhambi kubwa sana, tena deni kubwa sana. Je, makosa uliyofanyiwa inaweza katosha makosa tu sisi wanadamu tuliyemfanyia Mungu? Amekaba mtu shingoni kwa sababu ya dinari 100, lakini yeye kaomba ya kuwa aruhusiwe alipe taratibu, kasamewa talanta 10,000.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Hebu nikuulize, ni wangapi tuliowafungia hapa dunia? Tumeona pale nyuma ya kuwa lolote tunalolifunga hapa duniani juu mbinguni imefungwa. Tukimfungia mtu hapa mbinguni kafungiwa. Ni wangapi tuliofunga maisha yao? Wangapi tuliofunga hatua zao na hatima zao? Ni wangapi? Kama alivyofanya alivyomwangukia yule bwana wake ya kuwa amruhusu alipe, akasamewa talanta 10,000, dinari 100. Yule mjoli wake anaanguka chini, anamwambia niruhusu nitalipa. Huyu angeweza kulipa, lakini si yeye.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa mwovu,
Mbona sasa anaitwa mtumwa mwovu? Kwa sababu alipasha kuwa mtumwa mwema kama yule bwana wake alivyomtendea mema. Ndio maana watuwe wajumbe wa kutenda mema, tuwe wajumbe wa kutenda mema, usiwe mjumbe wa kutenda mabaya. Umeona, usije ukafanyika kuwa ni mjumbe mbaya, mjumbe mwovu.
nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Bila shaka tuwafanyie wengine kama Mungu anavyotufanyia. Mungu anatupa uhai, ametupa afya, anatupa hatima njema. Je, tufanye hivyo kwa ajili ya wengine? Mungu anapotusamehe, tusamehe wengine, watakatifu wa Bwana. Biblia inaeleza kila kitu, lakini kutokusoma Biblia na kutokurudia yale ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha ndiyo inayotutia katika mashaka na mabaya.
Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Nisikilize sasa, nisikilize. Mfano huo unahusu ufalme wa mbinguni. Yule bwana ambaye alikuwa anafanya mahesabu yake ni Mungu, maana yake siku ile ya hukumu. Lakini kumbuka kuna wengi ambayo wanadaiwa dhambi nyingi sana, wametenda mabaya mengi sana. Mimi na wewe ndio inayowezekana ni yule mtumwa mwovu, tunadaiwa kiasi kubwa sana, lakini tunapokwenda katika magoti yetu katika rehema za Bwana Yesu, tukaomba tusamewe dhambi zetu. Tumesamewa dhambi ambayo walitenda baba zetu, dhambi ya kuwarithi, dhambi ya asili ni dhambi kubwa sana, ni dhambi ya mauti. Ndio maana tumesamewa. Sasa tunavotoka mbele za Bwana katika maisha yetu ya kawaida, tunakutana na watu ambao wametutenda mabaya, lakini mabaya waliyetutenda haiwezi kufikia mabaya tuliyemtenda Mungu akatusamehe. Na tunavokataa Kuwasamehe kama tulivyosamewa, tena kutoka ndani ya mioyo, tukawakaba kwenye shingo, tukawaweka kwenye nini vifungo. Unamweka kwenye kifungo cha kutokumsemesha, kutompigia simu, kutokumjulia hali, kutokumkaa pamoja naye, kutokumsaidia, kutokumwandikia message. Tunaharibu maisha ya watu. Lakini sasa yule mjoli mwovu ama yule mtumwa mwovu, je, yeye adhabu yake ilikuwa nini ya kumweka kwenye kifungo mjoli wake ama mdaiwa wake? Yeye hakupelekwa kwenye nini kifungo, amepelekwa kwenye mkono wa watesaji. Ndio maana kuna mtu mwingine ana dalili za ukimwi, lakini akipimwa hakuna ukimwi. Kuna mtu ana dalili la virusi vya korona, akipimwa hakuna dalili la virusi vya korona. Nini? Kakataa kusamehe aliyemtendea mambo machache. Maana yake amemweka kwenye gereza. Inawezekana gereza ya kutokumtembelea, kutokumsaidia, kutokumpigia simu, kutokupokea simu yake, kutokujibu meseji yake, lakini athari yake ni nini? Muulize mwenzako, je, kinachokusumbua sio mikono ya watesaji? Mimi na hakika 100% ya kuwa wengi wenu kinachowasumbua na watoto wenu na familia zenu na hata taifa letu ni mikono ya watesaji. Maana sisi ndio wale watumwa wa ovu ambayo wameweka watu katika vifungo. Watakatifu wa Bwana Mungu naye atakuweka katika mikono ya watesaji. Na mikono ya watesaji unaanza kuteseka sasa hivi, unakwenda unakufa, unateseka mpaka kwenye milele. Maana unavyoteseka huna uwezo wa kuvilipa. Tutoe watu kwenye mikono ya watesaji, tutoe watu kwenye nini? Mikono ya watesaji, tutoe watu kwenye magereza tuliyowaweka. Nani yuko tayari kutoa watu kwenye magereza aliyowaweka? Watakatifu wa Bwana, muda umekwenda. Mimi nataka nimuombe Mungu. Naomba nendo kasome kitabu cha Mathayo 10 na sura 18 anzia mstari wa 16. Watakatifu wa Bwana, soma. Soma ukifikia mstari wa 23 mpaka 34. Bila shaka huo mfano wa mtumwa mwovu, huo mfano unatolewa kwa sababu ya yule ndugu yako aliyekutenda mabaya, ukashindwa kukutana naye, umemfunga, umemweka kwenye kifungo, umemweka katika kutojibiwa maombi yake. Na Petro anasema amsamehe ndugu yake mara ngapi aliyemtenda mabaya? Anasema je, mara 7, mara 4 ama mara 7? Yesu anamwambia sikwambii mara 7. Hiyo mara 7 yako zidisha mara 70. Halafu anampa mfano. Watakatifu wa Bwana, kuna matatizo mengine kwenye maisha yetu tumeombewa kweli chini ya msalaba, lakini hatujapata suluhisho. Kwa nini hatujapata suluhisho? Kwa nini tuko hapa watu, mtu anayekuja kutafuta hapa miaka mingi ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye alijua taarifa tangu 2013 14, lakini hebu ona picha, miaka hiyo yote natafuta mpaka leo hii 2021 ndiye anapata neema kufika hapa. Amewahi kupita hapa kasali hapo mbele, lakini anauliza, anaambia hakuna mtu kama huyo katika eneo hili. Watakatifu wa Bwana, mtu anapouliza mahali muonyeshe. Kama unataka kupe pesa, mwambie ya kuwa Bwana kuonyesha hapa, kuonyesha mtu sehemu 500, lakini usimnyime. Kuuliza hapa ni shilingi 1000. Kuna sehemu nilishapita nikaona imeandikwa hivyo. Kuuliza hapa na kuelekezwa 1000. Unajua mtu yuko sehemu fulani na mtu huyo amewahi kuombea mtu mbele yako akaacha kufa. Inasikitisha. Tunajenga nyumba moja, tusigombee vitu. Watakatifu wa Bwana, tuwatenda kazi katika shamba la Bwana. Mavuno yote ni ya Bwana. Anauliza kwa ndugu yako, mpeleke.
Bwana. Nataka Mungu aguse eneo inayokusumbua. Inawezekana ni kutokupata kazi, inawezekana ni pombe unashindwa kuacha, ama kileo cha aina yote. Inawezekana ni vijitabia ama tabia umeshindwa kuacha. Umeomba, umetafuta suluhisho, imeshindikana. Inawezekana kuna watu ambao hujatoa kwenye magereza. Sihitaji kukuhukumu, sihitaji kukunyoshea kidole. Imeandikwa, usinyoshee kidole usije ukanyoshewa kidole. Usilaumu usije ukalaumiwa. Usihukumu usije ukahukumiwa. Mimi nataka nikupe nafasi tunapokutana siku ya Jumapili, muombe Mungu, nenda chini ya magoti, mwambie Bwana, ni wapi ambayo nimemfungia mtu mahali? Ni wapi ambayo nimemfungia na mbinguni amefungiwa? Ni wapi ambao nimemweka kwenye kifungo ama gereza? Bwana, inawezekana niko kwenye mikono ya watesaji, lakini Bwana nionyeshe ni sehemu gani ili nimtoe mtu huyo kwenye kifungo ama kwenye magereza niliyemweka. Utakapomtoa kwenye gereza siku ya Jumapili, tutakapokwenda mbele za Mungu hapa, utaona kama ni mgongo ulikuwa unapinda utanyoka, kama ni kupoza utatoka, kama ni mguu uliyekwenda unajikunja utanyoka, kama ni kuhisi kufa kufa utaona inaondoka, maana ni mkono wa watesaji. Sema amina. Saganda upo? Yaani ninavyohubiri na kuonyesha wewe. Nahubiri kweli kweli, lakini wewe ndio nakuona mbele yangu. Hebu nenda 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 na kinachotembea kwenye mguu. Nenda. Yaani ninavyohubiri tu unavyosoma, lakini nakuonaona tu. Sio kwa nakuonaona. Watakatifu wa Bwana, hata kama kuna ndugu alikutendea mabaya, yule ndugu hajakutendea mabaya kwa kutaka. Shetani ndiye anayemtumikisha, yupo kwenye gereza ya kutumikishwa. Na shetani ni bwana jela asiyeruhusu watumwa wake, wafungwa wake kufanya nini? Kurudi majumbani. Angependa kuwatumikisha. Nini? Ni kama Farao asiyependa wana wa Israeli watoke waende nini kwenye nchi ya ahadi. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Naomba uende ukatafakari. Soma, nitapitia tena. Nataka watakatifu wa Bwana, hatuwezi kwenda kwenye mwanzo mpya, hatuwezi tukafanya kazi kubwa, watakatifu wa Bwana, pasipo kujitakasa na kutakasa mioyo yetu. Mungu anataka kukupigisha hatua. Hawezi kukupigisha hatua wakati uko kwenye mikono ya watesaji. Watesaji wenyewe si unawajua? Unasikia moto unawaka kwenye mkono, moto unawaka kwenye, unachemshwa kwenye mwili. Moto wa namna gani unawaka kwenye mwili? Moyo unaenda mbio, unasema nitakufa. Watesaji hao anaminya moyo wako, anakuachia. Watesaji hao, unateswa kwenye eneo gani? Hata we mwenyewe watesaji hao wakuachie, utoke kwenye mikono ya watesaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata yeye mwenyewe mama yake inabidi hawaachie, hawatoe watu kwenye kifungo, na wewe utoe bibi kwenye kifungo na wengine mliowaweka, ili utoke kwenye mikono ya watesaji kwa jina la Yesu. Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Acha hizo Bwana. Takuwa toe kwenye mikono ya watesaji na yeye. Haleluya. Nataka uende ukatafakari. Inahitaji kujua. Tusipojua watakatifu wa Bwana tutakuwa wacha nikwambie, Mungu ametupa nguvu ya hatari. Hebu nikuulize, wewe yule dada ulijua anaweza kafika hapa? Anatafuta miaka yote. Miaka yote. Mkuta naomba pale. Naomba pale, naomba pale. Hasa nikamdunia mtu nikaona amechelewa. Nasema nadhani kaambiwa kwa Bwana ibada inakaribia. Mchungaji ataona watu tena kesho. Akaja akasema basi mimi nimeshajua hapa. Ameshaandika namba, ndio nakwambia wewe, anasema na fulani Mama Sifa. Nasema nimeshatafuta hapa, nimekuja kila sehemu. Nasema hivi, tunayo kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu, si kwa ajili yetu tu, kwa ajili ya Watanzania wenzetu na kwa ajili ya dunia yote. Wacha nikwambie, kama umeomba kwa ajili ya jambo imekataa kutoka, tafakari. Umeombea kitu haijatoka, tafakari.
Weka question mark kubwa, isije ikawa ni mikono ya watesaji. Mimi nakaribisha swali kabla sijamshukuru Mungu. Sihitaji kukupeleka sasa hivi kwenye kuwatoa kwenye nini magereza. Nenda kwenda ukatambue ni maeneo gani umewaweka kwenye vifungo. Inawezekana ni mama mkwe, inawezekana ni shangazi, inawezekana ni mjomba, lakini alishakufa. Nimemsamehe Bwana. Haleluya, nimemsamehe. Nimemsamehe, lakini ukisema yani ningepata shaka alafu akaja hapa ningemweka kwenye jiwe, ningekata shingo yake. Hebu nikuulize, hapo hapo hujamweka kwenye gereza hiyo? Mchungaji, yani kwa kweli nimemsamehe, lakini fulani haiwezekani. Haiwezekani. Kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu. Mwenye swali haraka haraka, nataka nimshukuru Mungu kabla sijakuruhusu ende nyumbani. Jumapili nitarudia tena. On Sunday I will go through it again. I want somebody to cross over. Nataka mtu mmoja avuke aende. Nataka mtu mmoja avuke atoke aliko aende. Ni kweli umetendewa mabaya, lakini moyo unakataa. Kwa nini moyo wako ukatae? Mkaribishe yule ambayo ana uwezo wa kusamehe. Kristo akae ndani yako asamehe. Ndio maana sisi hatuwezi pasipo Kristo kukaa ndani yetu, pasipo utukufu wa Mungu kukaa ndani yetu. Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na uwepo wa Mungu, wamepungukiwa na mapenzi ya Mungu ndani yao. Nani mwenye swali? Mchungaji. Mchungaji, mchungaji. Ndio mimi mchungaji, ehe. Mwenye swali? Saganda swali, nataka ni mshukuru Mungu. Saganda. Mtu mwingine mwenye swali? Na anasema mchungaji, nimekuelewa vizuri. Siku ile Mungu alitufundisha akasema tukasome. Nani aliyeisoma kabla tujapitia? Who read it? Ulisoma? Ulielewa kama Roho Mtakatifu alivyofundisha sasa? Na anasema mchungaji, nimeelewa, lakini Jumapili nitaisikiliza tena ili nielewe vizuri. Nasema hivi watu wa Mungu, umeona huo mfano unavyokuwa na nguvu? Kila Yesu alivyofundisha, unavyosoma Biblia sasa hivi Agano Jipya, uwe makini. Mifano ina maana kuna kilichotangulia kisha mfano ukatoka. Mfano ulikuwa ni udadabuaji, ufafanuzi wa ndani. So kumbe kuna sababu ya sisi kuelewa mifano hiyo. Kila mfano kwenye kitabu cha Mathayo isome, lakini unapoisoma soma kwanza kilichotangulia kabla nini? Kabla ya mfano huo. Hiyo mifano inayo muhimu sana. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, watu wengi wako kwenye mikono ya watesaji. Nasema hivi, Mungu anataka kutupa nafasi nyingine ya kutupigisha hatua. Kuna mtu anatakiwa kuvuka. Inawezekana wote, sio wote hapa. Inawezekana ni mtu mmoja anatakiwa avuke aende. Inawezekana ni wewe. Mungu anaweza akatafuta mtu mmoja avuke aende. Nani mwingine mwenye neno maswali? Anybody with any inquiry? Any question? Mlivyonyamaza hadi raha. Mlivyonyamaza hadi raha. Mimi namshukuru Mungu Baba, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, na mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana, ni kweli tumetenda dhambi kwa njia moja ama nyingine, na tumepungukiwa na udhihirisho wako ndani yetu ambao ni Kristo. Tumepungukiwa na uwepo wako ndani yetu Bwana. Ndiyo maana tumeomba sana bila kupata matokeo mazuri. Tumepimwa, tumetibiwa, Lakini hatujapata Baba wa rehema uponyaji wala matibabu. Ni kwa sababu Bwana, wawili wanapopatana hapa duniani, jambo lolote wanaloomba kutoka kwa Baba yao wa mbinguni anawapa. Ni kweli hatujapatana Baba, ndio maana tunachokiomba hata hatujajibiwa Bwana. Na wawili watatu wakutanikapo pamoja na kutaja jina lako, nawe unakuwa pamoja nao. Ni kweli tumekuwa tukitaja jina lako, lakini si kutoka ndani ya mioyo yetu. Ndio maana uwepo wako haujawa pamoja nasi kama ulivyokusudia. Baba, tusamehe kwa hilo nalo. Na Bwana, katika habari ya msamaha, tumeona jinsi Petro alivyokuwa na desturi ya msamaha ya Wayahudi ya mara tatu, mara ya nne ni kupata kumwadhibu mtu kama ulivyoadhibu Baba wa rehema Dameski, Baba wa rehema na mataifa mengine waliyetenda dhambi Baba hadi mara ya nne. Lakini Bwana, Petro akimjaribu Bwana ya kuwa ndugu yake amtende dhambi naye amsamehe mara ngapi? Ama mara saba. Baba, ukimwambia Bwana Yesu ya kuwa si mara saba Petro, bali mara saba 70. Na kisha akatoa mfano wa yule bwana ambayo alikuwa ni wadaiwa wake. Baba wa rehema, katika mfano wa ufalme wa mbinguni, ni kweli Bwana, sisi tumesamewa deni kubwa sana ya dhambi zetu na dhambi za baba zetu, lakini sisi tunashindwa kuwasamehe wengine, tukiwaweka katika magereza tofauti tofauti. Wengine tumeweka kwenye magereza ya kifo, tumewatamania hata kufa, tumewatamania hata kupotea, tumewatamania mabaya. Vifungo hivyo vyote tulivyowafunga Baba, na hata mbinguni wamefungwa. Baba mweza wa chote, tupe neema ya kujua maeneo yote tuliyoweka kwenye Baba wa rehema vifungo na magereza, ili tuwatoe na kuwafungua, nasi Baba upate kututoa katika mikono ya watesaji. Kila mmoja mfunulie Baba apate kujua ni vifungo gani aliyewafunga watu na magereza gani aliyeweka watu, na Baba katika mikono ya watesaji gani aliyewekwa. Na Baba, tunapokutanika Baba siku ya Jumapili, uikamilishe kazi hii Baba, tukipata kuvuka wote, maana wana wa Israeli walivuka wote Baba wa rehema, ile Baba bahari ya Shamu na hata ziwa hata Baba wa rehema walipofika katika mto Yordani wakavuka wote, hakuna aliyebaki Baba, si wachache wala si mmoja, bali wote tuvuke twende kwenye Baba hatua nyingine. Nami natukuza jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni anayesamehe wengine Baba, katika jina la aliyefanyika kuwa ni msamaha wetu. Na mtu mmoja aseme amen. Basi ubarikiwe sana, na mimi nasema.